Back. Nimerudi. Sasa kwa kumalizia, ndugu zangu waandishi wa habari, tumewaambia tiketi zinaanza kuuzwa rasmi leo na kesho zitaanza kuuzwa pia pale kwenye tukio letu pale Buguruni Chama. Tiketi bei zake zipoje? Hapa mrekodi vizuri hapa. Mkawaambie vizuri washabiki na wanachama wetu. Mzunguko tiketi yetu imebakia bei ile ya shilingi 3000. Mzunguko tiketi ya mzunguko ni shilingi ngapi? 3000. Hela soda 3000 eh? 3000 ndo tiketi ya mzunguko. VIPC ni shilingi 10,000. VIPB ni 15,000. VIPA ni shilingi 20,000. Umeona alivyokuwa rahisi Irene eh? Tunataka mashabiki wetu waje kwenye shangwe kwa 100%. Ndio maana viingilio ukiangalia vimekuwa rafiki kabisa. Na hii ya VIPA ya shilingi 20,000. Ukiinua tiketi yako ya VIPA ukiwa nayo automatic hiyo ndiyo gate pass yeye kupita na gari kuingiza ndani. Umeelewa sijui? Yaani mkawaambia watu vizuri, ukinunua tiketi yako ya VIPA ya shilingi 20,000 automatic umepata na car gate pass ya kuingiza gari yako ndani Benjamin Mkapa. Kwa hiyo sio unalipa 20,000 alafu tena unakaa una nini hamna. Njoo na gari yako, tiketi yako 20,000 na hizi tiketi za VIP zipo chache hizi. Kwa hiyo tunapozungumza hapa watu hawai mapema. Maana malalamiko makubwa ambayo tunapata kwa mashabiki wetu na chama wetu, wanakuja alafu magari hawana sehemu ya kuyaweka. Kwa hiyo tiketi yako ya VIPA itakurahisishia wewe, itakufanikishia wewe kuingia na gari yako mpaka ndani. Fika getini bwana, mimi VIPA, chuma kinaingia ndani kinapoa. Unaingia kwenye shangwe. Kwa hiyo ukikata tiketi ziko chache hizi, kwa hiyo kata mapema. Yaani sold out ya VIPA wala sitarajii kama itafika hata Jumanne. Mapema itakuwa ishaisha kwa sababu tiketi zipo chache za VIPA na lazima ujue tiketi kata unapata na gari lako. VIPB tumesema 15, C 10,000, mzunguko ni shilingi 3,000. Tunaamini kabisa viingilio hivi wananchi wanavimudu, wanachama wetu wanavimudu, na kwa utamu waliopata mechi ya TP Mazembe hakuna ambaye anatamani kuukosa Jumatano. Kwa hiyo inshallah tukutane pale siku ya Jumatano, tuje kwenye mzuka huo wa shangwe letu la kuhakikisha tunashinda mchezo huo, tuongeze pointi 7, tujiandae na mchezo wa nyumbani dhidi ya Monastir. Kwa haya machache, ndugu zangu waandishi wa habari, niwashukuru kwa kuja na niwaalike zaidi na zaidi kesho kwa ajili ya kuungana pamoja kuhabarisha Watanzania, kuhabarisha umma shughuli ambayo tunakwenda kuifanya pale Buguruni.